Wanasema mkataa kwao ni mtumwa, na pia asili haiachi asili. Basi haya si maneno yangu, ni maneno ya wahenga tangu enzi na enzi. Hii ni Asili TV Online. Kama ilivyoada, basi leo tuko katika pande hizi za Kitange, mahususi kabisa tumekuja kutembelea kikundi hiki cha maarufu kwa ngoma za Mtunya, kinaitwa Azimio Traditional Group. Kikundi hiki ni cha siku nyingi sana na pia ni katika kudumisha mila na desturi zetu. Asilimia kubwa ya ngoma za Wakaguru katika sehemu mbalimbali huwa hazipatikani. Unakuta katika sherehe mbalimbali wahusika wanaomba wapigiwe ngoma ya Kikaguru, matokeo yake wanapigiwa ngoma ya Mbeta. Sasa wapi na wapi? Lakini leo hii sasa tumekutana na wenyewe kabisa, original tangu enzi na enzi. Moja kwa moja nakutana na mkuu wa kikundi hiki cha Azimio Traditional Group ambacho kinajishughulisha na shughuli za ngoma za asili, ngoma ya Mtunya, lakini yeye ataenda kujitaja kwa majina na ataelezea zaidi.
Naitwa Rafael Pauli Galamaso, ndiyo kiongozi wa kikundi hiki kama mwenyekiti, lakini ninao viongozi wenzangu nao wapo, lakini kwa niaba yao naomba nitambulishe kikundi kama ada ilivyo.
Labda kabla ya kuutambulisha uongozi mzima wa kikundi hiki kwa uchache tu, kikundi hiki mimi binafsi nimeanza kusikia tangu naanza kupata ile kwamba sasa najitambua, nimekisikia toka muda mrefu. Labda unaweza kanieleza nini haswa kilichofanya mpaka kikundi hiki kidumu mpaka leo hii, tangu enzi hizo mimi nakisikia?
Kikundi hiki ni kweli ni cha muda mrefu, kina miaka mingi sana. Hata wazee ulivyokuwa unawaona wale wazee pale nao wamekilizi, wamekuta ni ngoma ya asili inapigwa, ngoma ya Mtunya. Lakini pia na sisi tumekilizi kutoka kwa wazee wetu, nao nguvu zilivyowaishia tukachukua na sisi tukaendeleza utamaduni. Lakini kikundi hiki, hii timu iliyokuwa inaburudisha hapa, tumeanza nao tangu mwaka 82.
Ndio kuanzishwa kwa kikundi hiki.
Kilishaanza zamani, ila sasa hawa vijana kuchukua kwa wazee nao kukimiliki kama wao, na maana ni 85 na 85.
Kilikuwa kimesha Ndio. Mwaka 1985. 85.
Tumeenda nacho tukiwa tunasuasua, hatuna wadau wa kutuelekeza, lakini baadaye tukaanza kujiunga na kushiriki matamasha madogo madogo ya maonyesho. Tukaanza na tamasha moja lilikuwa linawafanya onyesho Chakwale na shirika moja lilikuwa linaitwa Chayode.
Ndio.
Sasa lile tamasha, shirika lile baada ya kupotea lile tamasha likawa likafa. Lakini tumeshiriki matamasha mengi. Morogoro kulikuwa na tamasha la kiangazi, yani tulikuwa tunakwenda kwenye onyesho kwa kujitolea ili kuonyesha sanaa yetu. Baadaye tukaonekana, tukaalikwa kwenye tamasha la Bagamoyo, tukaenda tukashiriki miaka mitatu, lakini baadaye tukakosa ufadhili wa kutupeleka kule, kufika kule Bagamoyo.
Kufika kule.
Basi
Kwenye Bagamoyo Festival.
sawa sawa. Kikundi hiki kimefanya usajili wake wa kitaifa 1910, 2014. 2014 ndio tulifanya usajili wa kitaifa BASATA.
Kumbe kina usajili rasmi.
Kina usajili rasmi.
Aha.
Sasa baada ya kufanya usajili ndio tukawa tunatumika sasa kwenye sherehe za kiserikali, sherehe mbalimbali za watu binafsi, sherehe za makampuni, tunaburudisha. Lakini hadi sasa tulipofikia tunakosa ufadhili wa kutufadhili ili kuendelea kuonyesha sanaa yetu mataifa ya nje.
Ndio.
Bado hatuna mfadhili, lakini vijana bado wanajituma na bado ana nguvu ya kuonyesha sanaa sehemu popote.
Labda wapenzi watazamaji wetu wa Asili TV Online wa kipindi hiki cha Asili Zetu na Watanzania kwa ujumla, wangeweza kutaka kujua hii ngoma ya Mtunya ina maana ipi haswa?
Hii ngoma ya Mtunya tangu zamani wahenga wetu walikuwa wanaicheza kwa kufanya kama sherehe zetu za Kikaguru, yani ngoma za Kikaguru. Kwa mfano mnatoa mahali anatoka, hii ndio ngoma iliyokuwa inachezwa wakati huo wa sherehe hiyo.
Ndio.
Au watoto wanatoka jando, hii ndio ngoma inayoburudisha kwa siku hiyo kama sherehe. Kwa hiyo zilikuwa zinatumika kwenye sherehe zetu mbalimbali hasa za kawaida huku za Ukaguru.
Ni hii tu ya Mtunya au kuna zingine? Maana nasikia maana kama kuna gubi.
Zipo ngoma nyingi, kuna bubi lipo, ukitaka nao utaliona.
Ndio.
Kuna ngoma nyingine inaitwa Ibabwaja, hizo zote zipo, tunafanya tunazitumia.
Bwabwaja. Ndio.
Ila sasa leo hatukuzionyesha kutokana na muda wenyewe hautoshi, lakini hizo zote zipo tunazicheza kama kawaida.
Na muda ndio. Sawa sawa. Panapo mafanikio hapakosi changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo tangu mnaanza mpaka kufikia hii leo?
Changamoto tunazozipata ni ufadhili hatuna, kwa hiyo hii ngoma yetu haionyeshi huko nje.
Ndio.
Na maana ni ngoma tunacheza inaishia kwenye wilaya yetu ya Kilosa, imeisha. Na maana hatuna mfadhili wa kutupeleka mahali ili na sisi tuonekane.
Aha.
Lakini ni ngoma nzuri, ni ngoma inafanya onyesho zuri, ufadhili hatuna.
Hamjawahi kupita labda huku na huku mkazungumza na kupata wadau wa kuwashika mkono?
Tumewahi kuzungumza na mdau mmoja ambaye pia naye baadaye nguvu zake zikaishia.
Zikaishia njiani.
Tulikuwa na mdau mmoja alisema ngoja nitawafanyia mpango, yuko Dar es Salaam. Anaitwa Emmanuel, nimesahau jina la pili lakini ni Emmanuel. Tumewahi kufanya onyesho pale kwa kuna chama kimoja cha Wakaguru pale Dar es Salaam, na tumewahi kufanya onyesho mara mbili.
Ndio.
Alisema ngoja nitafanya mpango ili na ninyi muweze kuonekana sehemu mbalimbali, hasa sehemu za nje, lakini naye bado hajafanikiwa.
Aha. Labda sasa kupitia hii Asili TV Online unawaambia nini Watanzania na wadau mbalimbali?
Cha kuambia wadau mbalimbali kwamba na sisi ni tunafanya onyesho zuri, walione onyesho letu liko vizuri. Basi tunaomba yule anayekubaliana na ngoma yetu basi atufadhili ili na sisi tuweze kuonekana sehemu za mbali.
Ndugu mtazamaji wa Asili TV Online, kipindi kichoko hewani ni Asili Zetu. Hapa tupo katika kijiji cha Kitange, kata ya Mtumbatu, wilaya ya Kilosa, ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Asili TV tumetembea kilomita zote hizi hadi kufika hapa kwa lengo maalum la kuwafikia ndugu zetu hawa ambao kama jinsi ambavyo kiongozi amejieleza, wao wanahusika na burudani nzima ya kuhusu ngoma hizi za asili. Ni kitu ambacho cha kujivunia ni kwamba mpaka leo hii inatakiwa tudumishe tamaduni zetu. Nadhani mpaka kufikia hapa kuna katika historia nadhani huenda kukaa kuna wazee ambao walihusika kuanzisha kwa namna moja ama nyingine mpaka hiki kikundi kikasimama.
Wazee waanzilishi wapo, lakini tuna baadhi waliobakia sasa hivi ambao wa awamu ya pili baada ya kuchukua sisi. Basi yupo mzee mmoja anaitwa Dickson Chiseba, kwa jina maarufu anaitwa Chibalangani, hela kama kokoto.
Chibalangani. Hili mbona jina gumu kama Dayangili?
Ndio jina maarufu yani linalofahamika kwenye mtaa huu.
Haya, jina maarufu linalofahamika.
Kwa jina lake maarufu ni huyo Chibalangani, hela kama kokoto, lakini jina lake linalotumika ni Dickson Chiseba.
Sawa sawa.
Yeye ndio tuliowapokea sisi, wao wakawa wazee.
Ndio. Hiyo uliotumia kwamba ya kumtambulisha mzee Chibalangani nimepatia?
Mmepatia ndio Chibalangani.
Labda uongeze sasa kwa Kikaguru kwamba tunamhitaji na afike hapa.
Yani waanzilishi wetu ambao chihokeleseye wabahano, baadhi ya wazee wamonga waluta mbele za haki, lakini wasigale wabahano hena mzee imwedu ambao yachilekelese ing'oma yoile bahano wamunga wechaka chinachwaga chinaye mzee Mawaya naye kasafiri kahichaka, lakini mzee Dickson Chiseba kabahano, lakini disi na maarufu yapinangigwa Chibalangani hela kama kokoto.
Heye. Heye. Aha. Basi yeje.
Ambia mzee Dickson wije hano Chibalangani.
Hapa nakutana na mzee wangu ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina yake anaitwa nani, ambaye na katika kikundi hiki cha Azimio Traditional Group yeye ni kama nani? Karibu.
Mimi ni Dickson Chiseba, kwa jina la mitaani naitwa Fisandu hela kama kokoto. Vibarangani, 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 pesa kama kokoto, lakini pesa sina, ila nikipewa na mtu nipate lita moja ya pombe nikilewa, naambia hela kama kokoto.
Vibarangani. Pesa kama kokoto. Aha.
Mbani nimelewa ni sawasawa na wale wenzangu waliokuwa na hela,
Sawa sawa.
hata koti nanishinda kufua.
Aisa?
Nashukuru sana. Katika kikundi hiki cha Azimio Traditional Group, hapa wewe ni kama nani?
Hapa mimi ni mzee wa kikundi hiki.
Ndio mzee wa kikundi hiki. Aha. Labda una kumbukumbu vizuri kwamba kikundi hiki mlikiunda lini?
Kumbukumbu ninayo. Hiki kikundi na mimi nilipokea wazee.
Ndio.
Mwaka 74.
Mwaka 74.
74. Wakati wa kijiji.
Ndio.
Tuko na kikundi hiki. Tukitahiri watoto tunacheza ngoma hii. Lakini na mimi napokea wazee.
Ndio.
Nimeenda nacho kikundi hiki mpaka 77 mpaka 82, 85 ndio nikakiachia hawa vijana. Mimi nikachoka. Kwa hivi mimi kama ni mzee wa kikundi hiki.
Kikundi hiki cha hii ngoma maarufu ya Mtunya haswa kabisa mpaka kinaanzishwa, makusudi yake yalikuwa nini?
Makusudi yake ni kutoa watoto kama wametahiriwa, watoto wa kiume wakitahiriwa, basi wakija watu unapika pombe, basi wenzako wakija wanacheza, unatoa pombe unawapa, wanacheza. Basi ndio maana yake, ilikuwa ni maana ya mila ya Mkaguru. Mila ya Mkaguru ni mpaka ukicheza watoto lazima kikundi hiki kicheze ngoma.
Kwa hiyo hii ni moja ya ngoma ya kutoa burudani wakati labda wa mavuno, na hivyo wakati watoto wameenda jando wanatolewa.
Mtunya Hatukiwa na sherehe yako, sherehe tu kama harusi nini, unaita.
Ndio.
Ndio ngoma yetu sisi kwa Wakaguru yenye heshima.
Sawa sawa. Lakini kuna wengine ambao kipindi hicho mlikuwa mnashirikiana nao katika uanzilishi wa kikundi hiki.
Walikuwepo.
Aha.
Huyo mzee Charles Mawaya, kuna Justini Mnyazi.
Ndio.
Lakini ni wazee, lakini wapo pale tulikuwa naye. Ndio hao walionifunza mimi.
Kwa hapa sasa hivi hawapo.
Kwa hapa hawapo, lakini kule mmoja tulikuwa naye.
Sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Asante.